Matukio Live TV habari.
Ni tukio baya kwa wilaya yetu ya Handeni. Binti wa miaka 13, mtoto wa Mzee Lukumai, ameozeshwa, mtoto wa darasa la 5. Lakini mbaya zaidi, taarifa hizi ofisi yetu ya kijiji imepokea Jumanne. Imekaa kimya mpaka leo ni Jumanne, siku 7, haikuripoti kwenye jeshi la polisi.
Ndio tukaona sasa ng'ombe zinaingizwa pale nyumbani, ambapo mimi niliwakataa wale vijana wakazileta kwa kutumia nguvu. Kumbe baba labda yeye alikuwa anawasiliana na wale vijana, ndio asubuhi akazipokea. Mimi ndio nikatoka nikaenda mpaka kwa mheshimiwa diwani kumwelezea. Ombi langu tangia nilivyoleta huku, ombi langu ni mtoto arudishwe nyumbani, maana bado umri wake ni mdogo, halafu na shuleni nilienda kutoa taarifa.
Ikabidi tuanze safari tena ya kwenda kwenye boma. Kufika kule kwenye boma tukamkuta mzee na tukamuuliza tu, umepokea nini hii asubuhi kama mahari? Akasema nimepokea ng'ombe wawili. Tukamhitaji kwamba wale ng'ombe tuwachukue na yeye mwenyewe tuje naye kwenye ofisi ya kata. Lakini tunachozungumza mpaka sasa hivi binti hajapatikana bado, na aliyetuma mahari ambaye tulimtuma akatuletee binti, kwa mujibu tulivyohoji wale vijana, wanasema mzee bado yuko nyumbani.
Mtendaji wa kata ya Kwamatuku anasimamishwa kazi mara moja kwa ajili ya kupisha uchunguzi kutokana na kuhusika moja kwa moja kufumbia macho na kunyamazia kitendo cha mtoto wa miaka 13 kuolewa, lakini pia akaacha mpaka wahusika wakapeleka mahari, badala ya kumkamata ndio kwanza mahari ikaenda, lakini pia amechukua pesa kutoka kwa wafugaji na akawaachia wahalifu kwa dhamana.